Yes, tarehe 27 mwezi wa 4 kulikuwa hapatoshi katika viwanja vya Posta. Diamond aliweza kufanya bonge la show by the way, lakini pia kuna vitu ambavyo vimeweza kujitokeza. Moja kati ya moment ambayo naikumbuka, Diamond kumpandisha yule mwanamke ambaye ameweza kumsababishia Diamond kuweza kuwa msanii mkubwa na kuweza kupendwa na watu. Moja kati ya wimbo ambao waweza kumintroduce Diamond katika industry ya Bongo Flava nikamwambie, na huo wimbo Diamond special ameweza kutoa kwa ajili ya mwanamke ambaye aliweza kumpandisha katika show yake pale Posta Kijitonyama. Lakini pia Diamond anatimiza miaka 15 katika industry ya Bongo Flava. Tunampa big shouts. Lakini pia kuna kitu ambacho Diamond alikizungumzia haswa katika kuweza kuelezea namna gani ambavyo katika miaka yake 15 ameweza kuwashika mkono baadhi ya vijana wengine, akimtaja Harmonize, na tunaona Harmonize sasa hivi ni mkubwa, Rayvanny the same, MBOSSO, ZUCHU, D-Voice na wasanii wengine ambao watakuja katika ulimwengu wa WCB.
Yeah.
Harmonize naye alikuja kujibu ile kauli ya Diamond.
Kwamba ile niliyomtoa
It's like kwamba Harmonize hakupendezwa na ile kauli ya Diamond. Rayvanny sijaona, lakini Harmonize aliweza kudoubt akisema kwamba nilimtoa, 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 nilimtoa. Ndio kweli, asante, ila inachosha na karibia kujuta, akaweka emoji ya kucheka. It's like kwamba Harmonize anajuta kwa nini aliweza kusaidiwa na Diamond. That's why kitu ambacho nakiona kibaya sana Diamond anasema kwamba nilimtoa, nilimtoa, nilimtoa. Yes, Harmonize mwenyewe hajakataa kama Diamond hajamtoa. Amemtoa, lakini kwamba yeye mwenyewe sasa hivi anaona kama anakaribia kujuta kwa nini sasa Diamond amekuwa sasa akichukua nafasi hii kama kuweza kuonekana mtu mwema, huku Harmonize akionekana mtu mbaya. That's why Harmonize akasema kwamba nakaribia kujuta kwa nini?
kujuta.
Kwa nini kwamba Diamond anazungumza sana hii. Pengine unavyoona kwa Recto kwamba Harmonize ile kauli yake ya kusema kwamba anakaribia kujuta kwa nini kuweza kutoa Diamond, pengine Harmonize alikuwa sahihi ama hakuwa sahihi?
Unaangalia hapo kwa namna moja au nyingine. Harmonize unajua ni binadamu, au sio?
Alright.
Kwa ya inafika sometimes kwa timu, yani tuseme kwa mazingira ambayo wanaishi wao, umeona like kama yani mazingira ambayo wanaishi wao yeye na Harmonize na Diamond ni mazingira fulani kwamba ya utofauti kwa namna moja au nyingine, si ndio? Kwa hiyo nahisi amefeel vibaya, ndio. Umeona bwana. Na upande wa Diamond Platnumz, yule jamaa anajivunia hadi kesho kwamba amemtoa mtu ambaye sasa hivi hadi huyo mtu anashindanisha naye, ndio? Kwa hiyo yule mwamba alikuwa katika upande wa kujivunia kwamba bwana mimi nimemtoa fulani, nimemtoa fulani, lakini pia unaambiwa tenda wema uende zako. Yeah, so hata kama umemtoa mtu, so every day kila unapoenda, every moment useme bwana mimi nilimsaidia fulani, unajua nilimsaidia fulani na fulani na fulani, pia iko inakuwa kama sio kitu kizuri. Unajua? Yeah, so iko hivyo, ndio maana unaambiwa tenda wema uende zako. Just imagine kama like Harmonize ameona kwamba why huyu anasema mimi amenisaidia, kila anapoenda amenisaidia, umeona bwana. Yani kwa upande wake aliona kwamba sio kitu kizuri, wewe anitangazie kila sehemu, umeona bwana, hivyo yani.
Alright, lakini pia Diamond aliweza kumjibu Harmonize akisema kwamba tajiri na mali zake, maskini na wanawe, asa mali sina mzee Konde, acha nijivunie, nyie ndio wanangu wa dhahabu. Nikitoka hapo na hamia kwa wajukuu zangu sasa kina Ibra, Mac Voice, akaeka na etc, akimaanisha kwamba na wengineo. Kwenye miaka 15 anataka tufanye event moja ya ukoo mzima and we celebrate kidogo Mungu alichotubariki. Diamond anakuambia kwamba yeye ni tajiri na mali zake, maskini na wanawe.
Umeona sasa tunakuja kwenye ile point kwamba Diamond anajivunia kuwa na vijana ambao alikuwa nao sasa hivi wapo hivi, unajua?
Umeona eh? Na anao vijana ambao walikuwa nao before, sasa hivi na vijana wao ambao Diamond anaita wajukuu.
Ya, wajukuu. Yeah.
Yeah.
So anajivunia kuwa na kind ya watu wao, si ndio? Lakini sasa Harmonize kwa upande wake kwamba anaona sawa ajivunie kwamba bwana kuna, lakini asiseme kwamba nilimtoa, like Harmonize amefeel kwamba huyu mtu anajiona yeye ni nani, like a god au like nani yani, unajua? Kwa yeye alichukulia kwamba mbona anajivunia sana kupitia kwangu, iko hivyo yani.
Swali moja.
Yeah.
Kumsaidia mtu ambaye baadaye anakuja kuwa na mafanikio, yani it's like kama anakaribia kuwa na mafanikio, yani kukufikia katika mafanikio, wewe haupo proud?
Yeah. Lazima utakuwa proud.
Yeah, lakini pia unaweza ukasimama kwamba yes, nimemsaidia mtu fulani, na yeye sasa hivi amekuwa kiasi kile, kwani kuna ubaya?
Ubaya hakuna, lakini ubaya upo pale itapokuwa kila sehemu unapoenda kusema kwamba mmeniona mimi, kuna fulani amepitia kwangu, nimemsaidia sana. Unajua, mfano nimetoka hapa nimeenda Kenya nikasema hivyo, nikaenda Uganda nikasema hivyo, nikaenda South nikasema hivyo. Unajua kile kitu yani kina inafika muda utazoea sasa, lakini inafika muda unasema this is too much.
Alright.
Yeah, na ndo kilichomfika Harmonize kusema kwamba da, alo, maneno ya mwisho. Ndio maana akampelekea kwamba akaongea maneno ya mwisho kwamba anakaribia kufanyaje?
Anakaribia kujuta.
Anajuta sasa kwa nini alipitia katika mikono ya Lukaku.
Lakini Harmonize pia alikuwa na wasanii wake.
Yeah.
Let's say kwa mfano Ibra alivyokuwa sasa hivi.
Yeah.
Ama tuchukulie kwamba Ibra angekuwa kama Zuchu anavyo imbo kila sehemu, Harmonize hatakuwa proud kujisifia kwamba yes, mimi nimemtoa mtu fulani?
Yeah. Proud ipo, lakini
Yaani kwamba kusema bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kumsaidia Ibra naye kawa msanii mkubwa kama mimi.
mara ngapi?
Ibra bado anajitafuta mwenyewe.
Yani kwamba aseme nashukuru mara ngapi?
Yaani hujanielewa. Unajua Diamond ili sio kwamba namtetea Diamond jamani. Najaribu kuweza kuzungumza kile ambacho Diamond alikuwa anakisema. Anakwambia katika miaka 15 ya muziki. Alright, Mwenyezi Mungu kamjalia kwamba katika hiyo miaka 15 pia mwenyewe aliweza kuwasaidia vijana wenzie. Yaani kwamba amewashika mikono vijana wengine.
Proud.
Proud, si ndio?
Yeah.
Sio mbaya Diamond kuzungumza vile. Na jiulize kuna wasanii wangapi ambapo Diamond kashika mkono? Mbona hawajaja hivyo ku doubt Rayvanny ambaye katoka WCB? Why Konde?
Konde amedoubt kwa sababu ni mara nyingi, huenda ni mara nyingi.
Lakini pia hata Diamond ashai kuzungumza sana kuhusiana na kina Vanny Boy. Anakuwa yani yupo proud na kina Vanny Boy anachokifanya, kina Harmonize anachofanya, tuzo anachukua. Kwa hiyo kwake ni faraja. Why the Harmonize ana doubt na sio Rayvanny?
Kumbuka watu tunatofautiana. Sawa. Alafu kumbuka Diamond anavyoishi na, yani mazingira ya Harmonize na Diamond ni tofauti na Diamond na Rayvanny. Unajua hata utokaji wao yani pale WCB yani ni tofauti kabisa.
Lakini kulikuwa kuna story kwamba pesa ambayo Rayvanny aliyoilipa pale WCB ni mara mbili ya Harmonize.
Ni mara mbili ya Harmonize.
Harmonize kalipishwa milioni 600.
Ndio.
Rayvanny so far ni bilioni 1.2 something. Yaani kitu kama hicho.
Okay.
Story ndio zipo hivyo.
Sawa. Kumbuka kwamba Harmonize alitoka pale kwa design gani?
Unajua tofauti ya Rayvanny na Harmonize. Harmonize alivunja mkataba. Alright. Na mtu ukivunja mkataba, yule ambaye mkataba unaolipia mara mbili yake. Unanielewa?
Ndio.
Unaolipia mara mbili yake. Tofauti na Rayvanny. Rayvanny kavunja mkataba, lakini sasa naye pia kalipia mara mbili yake.
Lakini unavunja mkataba katika situation gani?
Sasa ndo swali ni kwamba sisi na yeye hatujui kwamba alivunja mkataba katika situation gani. Alijiona kwamba akakuwa labda ama kuna mazingira kwamba kaona kabisa mimi sielewi hapa. Mungu ngoja nivunje mkataba. Tuulize swali fulani, swali la kiakili. Rich Mavoko katoka.
Yeah. Yeah.
Hatujui kama kalipishwa ama hajalipishwa. Unajua katoka WCB.
Au
Unanielewa? Hatujui kalipishwa ama hajalipishwa. Ndio maana kuna muda alisema hapo Harmonize, mbona sijaona? Hii katika miaka 15, katika miaka 15.
alitaja Rich Mavoko naye yumo.
Okay, vitu kama hivyo umeona?
Yeah.
Yeah. Lakini hata Harmonize mimi sijaona haja ya Harmonize kuweza kudoubt vitu kama vile. Mtu kama yupo proud na wewe, it's okay, anafurahia kile kitu ambacho unafanya. Unless otherwise labda kuna story behind ambazo sisi hatufahamu hawa watu wawili.
Yeah.
By the way, lakini pia baada ya kauli ya Diamond kusema tajiri na mali zake, maskini na wanawe, Harmonize akaja pia kuweza kujibu.
Na wanawe ya.
Tatizo maskini huyu hukumbuka wanawe akisha kusanya mali zake. Anyway, haiwezi kuja tokea hiyo miaka 15, maana milioni 600 kunilipa hutoweza. Je, Diamond kumlipa Harmonize milioni 600?
Hawezi. Na je, kama Diamond akimlipa milioni 600 Harmonize kwa ajili ya kupata amani, how comes kwamba Harmonize itakuwa ni kapita WCB free na Diamond ni mfanyabiashara bro?
Sasa hapo gundua kitu kimoja, sawa? Gundua kitu kimoja, na ndio maana nikakwambia kuna utofauti kati ya katika situation, katika mazingira ya utokaji wao WCB, kuna utofauti kati ya Rayvanny na Harmonize, sawa?
Alright.
Hapo unagundua kitu kimoja kwamba Harmonize bado yuko na jealous.
Okay.
Sawa?
Yaani kwamba ile milioni 600 bado inamuumiza.
Why?
Mbona mwenzako kalipa bilioni 1 point ngapi huko?
Yani unajua watu wanatofautiana dadi, sawa? Kwa hapo kuna kitu kina jealous, sawa? Why?
Why jealous?
Kanilipisha mimi milioni 600 na nimetoka katika mgogoro na unajua ilikuwa sina kitu. Unajua ilifika hatua akauza hadi nyumba, si ndio? Kwa hiyo vitu kama hivyo anaona why alinifelisha nikawa hivi, alitaka mimi nianguke, umeona, akanilipisha na vitu kama hivyo. Alafu leo hii anakuja anajisifia nilimtoa, umeona. Kwa hiyo why yeye nani anajikuta nani, unajua?
Okay, mimi na swali moja.
Yeah.
Kina Countries, kina Angela.
Yeah.
Wametoka Konde Gang.
Yeah.
Magari yao yapo wapi?
Magari yao?
Yapo wapi? Sikachukua magari.
Yeah, ndio.
Sio ni kwamba sikachukua magari. Unaona? Kwa hiyo sasa ni kwamba hata alichofanya Diamond, Harmonize naye kafanya pia. Hiyo ni biashara.
Hapo. Poa. Kachukua nini?
Harmonize kachukua magari.
Sasa swala sio kuchukua nini?
Si ulimpa msanii, ngoja, usilimpa msanii wako?
Ndio.
Ulimpa msanii wako gari kwa ajili ya kufanya mizunguko yake ya kikazi. Why ametoka pale kuchukua magari?
Tulia kwanza.
Si ulimpa? Mbona Harmonize alipewa gari kalirudisha Diamond?
That's wait. Alimpa gari kwa ajili ya mizunguko yake ya nini?
Yaani in short unajua kitu kimoja. Let's say kwa mfano Divoice kasainiwa WCB, si ndio? Kapatiwa usafiri, kapatiwa nyumba. Unanielewa? Amewekewa nyumba, kapewa nyumba, kapewa na gari kwa ajili ya nini? Kufanya project zake akiwa katika sehemu rahisi, nyumba, sehemu nzuri ya kuishi, usafiri mzuri, vitu kama hivyo.
Right. Right.
Kina Angela the same. Unanielewa? Kupewa gari ni kwa ajili ya ufike kwa haraka ofisini, lakini pia unatunza brand yako, huwezi kupanda bodaboda bro.
Yeah.
Unanielewa? Vitu kama hivyo. Sasa wale wameondoka Konde Gang, magari wameacha pale pale. Umempa. Nakuuliza swali moja. Harmonize alipewa gari na Diamond, kalirudisha?
Alijarudi.
Arudisha. Lukamba karudisha?
Alijarudi.
Hajarudisha. Why? Yaani unajua ngoja kitu kimoja.
Inategemea.
Hapa kuna masuala ya biashara. Ujue utofauti sisi ambao sisi tunachanganya. Kuna kusaidiana afu kuna kufanya biashara.
Ndio.
Unanielewa eh?
Ndio.
Ehe. Diamond na Harmonize walifanya biashara. That's why akaingia mkataba.
Walisaidiana pia na kufanya biashara. Vitu viwili vyote vilihusika.
Ngoja kwanza kiwe kitu moja. Mimi naamini kwamba wewe katika biashara yako lazima uwekeze, si ndio?
Ndio.
Unawekeza kupata nini?
Kupata faida.
Okay. Diamond kawekeza kwa Harmonize kupata nini?
Faida.
Haya, wakati ambapo Harmonize anataka kukata mkataba, huenda Diamond hela yake hajarudi bro. Unanielewa? Huenda Diamond hela yake hajarudi kwa sababu hawa wasanii bro starter kama WCB kwanza lazima kwa msanii mpya anayekuja WCB anakuwa kwa haraka. Kuna vitu vingi, kuna vitu vingi vinafanyika, pesa nyingi inatumika. Sifahamu kiasi gani, lakini story ni kwamba wasanii wa WCB katika wanainvestiwa kwa hela nyingi sana. Huenda Diamond akaona kabisa mimi sijapata faida yangu. Bwana umevunja mkataba, mimi sijapata faida, tunafanyaje? Basi nilipe mimi. So umevunja mkataba, umeenda kinyume na utaratibu wetu, nilipe. Ndio inapokuwa. Why Rayvanny kalipa na bado yupo ana ball na Wasafi fresh.
Ndio maana nimekwambia watu wanatofautiana.